Mchezaji mwingine kwenye kikosi cha Young Africans ametajwa kuweza kujiunga na kikosi hicho. Imekuwaje? Nitakufahamisha hapa kwa ukaribu zaidi, huku Charles Boniface Mkwasa Masa akithibitisha kwamba tayari kikosi chake kiko imara na wako fiti kwa ajili ya mchezo dhidi ya JKT Tanzania. Kwa kwanza kabisa, kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi, jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali basi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine pia wa karibu yako, kwa pamoja pia wote tukaweza kufahamu vile ambavyo vinaendelea kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni gridi ya taifa ya ripoti zote za kimichezo nafanikiwa kuweza kuzipata hapa, na mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Redboy Eva. Niko tayari kabisa kuweza kuhakikisha kwamba kile ambacho kinaendelea ama yale ambayo yamepatikana basi kwa ukaribu kabisa na kufikishia. Kama umekosa kabisa wakati wa kuweza kufuatilia kupitia television ama kupitia kwenye radio, basi hapa ni sehemu pekee kabisa ambayo naweza kukusimulia na kukufahamisha mengi ambayo yaliweza kupita pengine na pilika za hapa na pale ambazo ulikuwa nazo kwa siku ya leo. Hai, Young Africans ambayo inajiandaa na mchezo wa ligi kuu ama itacheza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao utakuwa ni wa sita kwa Young Africans kuweza kuwakaribisha maafande hao, na ni mchezo ambao unatajwa kwamba huenda ukawa ni mchezo wa kiushindani kwa timu zote mbili, huku Young Africans wakipania kuweza kupata matokeo ya ushindi ama kuendeleza matokeo ya ushindi kwenye michezo yao ambayo tayari wameshakwisha kuicheza mpaka sasa hivi, tukianzia na mchezo dhidi ya Ndanda Football Club ambao walifanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, na baadaye wakacheza michezo mingine ya kirafiki ukiwemo mchezo dhidi ya Coastal Union ambao pia walifanikiwa kuweza kuichapa mabao 3-1. Kwa hiyo ni mwendelezo wa matokeo ya ushindi ama ni mwendelezo wa kuweza kukusanya alama tatu kwenye michezo ambayo wanaicheza, na hii inaongezea nguvu na kuwapa imani kubwa sana wapenzi pamoja na mashabiki wa klabu ya soka ya Young Africans kutokana na kile ambacho kilitokea ama kile ambacho kilikuwepo siku za hivi karibuni kufuatia timu hiyo kushindwa kufanya vyema kwenye baadhi ya michezo ikiwemo ya kirafiki, lakini hata ile ya kimataifa. Nazungumzia michuano ya Afrika ambayo Young Africans ilikuwa inashiriki na ndio ilikuwa timu pekee iliyokuwa imeweza kusalia kwenye mashindano hayo. Msimu uliopita ilifanya vizuri, japokuwa kulikuwa na changamoto mbalimbali ikiwemo masuala ya kiuchumi ambayo ilikuwa na wakabili Young Africans, lakini waliweza kusogea na kumaliza msimu wakiwa katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu kwa mwaka 2018 2019. Msimu huu ni mpya kabisa ambao tayari wameshakwisha kucheza michezo mitano na huu utakuwa ni mchezo wa sita kwa Young Africans ambapo utaingia kwenye idadi ya michezo ambayo wameshakwisha kuicheza. Sasa unaambiwa tizi ambalo wanalipiga wachezaji wa Yanga chini ya kocha Boniface Mkwasa inaonekana kwamba ni mazoezi ya hatari ama ni mazoezi mazuri, na inaonyesha kwamba ni jinsi gani kocha huyo amepania kuweza kufanya kweli ama kufanya vizuri katika mechi za ligi kuu Tanzania bara ambazo zimesalia kabla ya kuweza kumalizika kwa msimu huu. Lengo kubwa kwa Young Africans msimu huu ni kuweza kuchukua ubingwa wa ligi hiyo baada ya kukosa kwa misimu miwili, na misimu yote hiyo miwili ubingwa huo ulienda kwa majirani zao ama ulienda kwa watani wa jadi wa Young Africans, na wazungumzia Simba Sports Club. Kwa hiyo msimu huu wana imani kubwa ama matarajio yao makubwa ni kuweza kufanya vizuri na kuweza kuondoka na ubingwa, na hiyo ni baada ya Mkwasa kukabidhiwa kikosi hicho kilichokuwa chini ya kocha Zahera aliyetimuliwa kutokana na matokeo mabovu yasiyoridhisha na kuamua kuweza kubadilisha kila idara kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Mkwasa amebadilisha kikosi hicho na kuanzia kwenye program ya mazoezi hadi nafasi za wachezaji tofauti na walivyokuwa wakitumika kwa Zahera. Picha ya kikosi cha Mkwasa ilianza kuonekana katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Coastal Union Yanga, ambako waliibuka na ushindi wa mabao 3-1 uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Katika mchezo huo wapenzi wa Yanga walishuhudia ile ladha halisi ya Papy Kabamba Tshishimbi aliyecheza katika eneo lake la kiungo namba 6 tofauti na alivyokuwa akichezeshwa huko nyuma wakati mwingine na kocha Mwinyi Zahera ambaye alikuwa akimtumia kama namba 10, kwa maana kwamba mshambuliaji ama mtu ambaye alikuwa anacheza nyuma ya mshambuliaji. Pia Alimtoni Sonso kwa sasa hivi anacheza katika nafasi ya beki wa kati badala ya namba 3 aliyokuwa akichezeshwa, na ameonekana kuwa huru zaidi anapokuwa akicheza katika eneo hilo ama kwenye nafasi hiyo tofauti na mwanzo. Wakati anazungumziwa mabadiliko hayo, Mkwasa anasema kwamba anachotaka ni kuingia na mfumo wake utakaoiwezesha kupata matokeo na wachezaji kuwa fiti zaidi. Alinukuliwa akasema kwamba kwa muda huu niliopewa nataka kutumia falsafa yangu kulingana na wachezaji waliopo. Hakuna mchezaji mbaya katika kikosi cha Yanga kwa sasa, wote wako vizuri. Mwisho wa kumnukuu Charles Boniface Mkwasa Master ambaye alisikika akizungumza hayo. Young Africans inaendelea na mazoezi kwenye uwanja wa chuo cha polisi, zungumzia Kurasini hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo huu ambao wanaucheza na wana tamani ama wamesema kwamba watahakikisha kwamba wanaibuka na matokeo ya ushindi kwenye mchezo huu. Wakati Young Africans wakiendelea na kuweza kujiandaa na mchezo ama wakipiga piga tizi la mwisho kabla ya kuweza kuingia mchezoni, baadhi ya majina ama kuna mchezaji ambaye ametajwa kuweza kujiunga na Young Africans ama amejiunga na kikosi hicho cha Jangwani, na ni mchezaji ambaye amerejea kikosini hapa, na mzungumzia beki wa kati, na majeraha ambayo alikuwa akimsumbua yameshapona, ambayo alimweka nje kwa wiki kadhaa, na yuko tayari kabisa kuweza kukitumikia kikosi hichi kwenye mchezo huu dhidi ya JKT Tanzania. Moro aliumia katika mchezo wa mtoano wa kombe la shirikisho dhidi ya Pyramids uliopigwa nchini Misri mapema mwezi huu. Pamoja na Ali Ali wote walishindwa kuweza kumaliza mchezo huo ambao Yanga ililazimika kucheza na wachezaji 10 baada ya kuwa imemaliza hesabu zote, kwa maana kwamba kuweza kufanya mabadiliko kwa wachezaji wote watatu, na hiyo imethibitishwa na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya soka Young Africans Hassani Bumbuli, ambaye amesema mabeki hao wote wamepona. Bumbuli pia amebainisha kiungo Mohamed Issa Mo Banka na yeye amerejea ama amejiunga na kikosi na wenzake ambao walikuwa wanaendelea, kwa maana kwamba wale ambao hawakuwa na majeraha. Kama ikimpendeza Charles Boniface Mkwasa, huenda tunawashuhudia kwenye mchezo huu ambao Young Africans wataucheza dhidi ya JKT Tanzania kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona ama kuweza kuona yale ambayo yatakuwa yanaendelea, lakini pia nakuhakikishia utakuwa unapata taarifa mbalimbali kwa namna ambavyo matokeo yatakuwa kwenye mchezo huu dhidi ya JKT Tanzania. Utakuwa mchezo wa pili wa ligi kwa Charles Boniface Mkwasa Master baada ya kuweza kukabidhiwa kikosi hicho cha Jangwani, na amepewa imani kubwa ama naweza kusema kwamba umempa dhamana kubwa sana na kuamini kwamba uwezo alionao kikosi hicho kinaweza kikapata matokeo mazuri na kuifanya timu hiyo kuweza kurejea kwenye nafasi yake kama ambavyo imezoeleka ama kama ambavyo tumezoea kuweza kuiona timu hiyo ikifanya vizuri. Charles Boniface Mkwasa ambaye alishawahi kuwepo kwenye kikosi hicho kwa miaka ya 2000, kwa sasa hivi sasa Huenda akarejesha ule moto ambao ulikuwepo kwa wakati huo na mambo makubwa ambayo alikuwa anayafanya wakati akikifundisha kikosi hiki cha Jangwani. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tunamwamini Mkwasa. Chini ya Mkwasa Young Africans itakiwasha. Chini ya Mkwasa Young Africans itakiwasha. Tumpe imani na tuendelee kuisapoti Young Africans kwenye michezo mbalimbali ambayo wanaicheza. Lakini pia kingine kikubwa ni kurejea kwa wachezaji ambao walikuwa na majeraha ama watu ambao walikuwa majeruhi wamerejea kikosini. Kwa hii pia inaweza ikawa chachu ama inaweza ikaongeza nguvu zaidi kwenye mchezo huu na kuifanya Young Africans kuweza kuibuka na matokeo ya ushindi dhidi ya JKT Tanzania na wakaondoka na alama tatu muhimu kwenye mchezo huu wa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Nafahamu utakuwa na maoni na napenda sana kile ambacho utakiandika, lakini ambacho kitakuwa ni cha kujenga zaidi na sio kubomoa, kwa sababu taarifa hizi tunakufikishia kwa upendo kabisa. Kwa hiyo pia ukitufuatilia ni vizuri ukakosoa kulingana na kile ambacho umekisikia. Lugha mbaya ikiwemo kashifa na lugha za matusi si lugha nzuri ambazo zinatufikisha sehemu nzuri. Ni sisi wote ni Watanzania na tunapendana, kwa hiyo tuendelee kuishi kwenye upendo. Kwa hiyo natamani sana kuweza kuona ukiniandikia maoni yako, lakini kwa kuzingatia tu hivyo vitu vizuri ama maadili pamoja na heshima pia kwa kile ambacho utakuwa unaweza kukiandika. Asante kwa wewe ambaye unaiamini na bado unaendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV kwa ukaribu zaidi. Karibisha rafiki yako na mtu mwingine wa karibu, mwambie ajiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo wote kwa pamoja, kila mmoja atakuwa anafikiwa ana taarifa hizi popote pale ambapo atakuwepo kupitia kwenye kifaa ambacho atakuwa anakitumia.